Mahakama Kuu imeagiza tume ya kupambana na ufisadi EACC kufungua ama kufunga akaunti za benki zilizo na jumla ya shilingi milioni 37.3 zilizoaminika kuporwa na wafanyakazi wanne wa Wizara ya Fedha. Wafanyakazi hao Faith Jemita Kiptis, Esther Wangechi Ngeru, Robert Theuri na Doris Nafula Simiyu yasemekana akaunti zao zilitumiwa kuficha pesa hizo. Sarafina Robi na taslifu kamili.
Tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC imepokea agizo la mahakama la kufunga akaunti za benki zilizo na jumla shilingi milioni 37,347,598 za wafanyikazi wa eneo hazina ya mipango ya kitaifa. Wanne hao ni pamoja na naibu mkaguzi wa hesabu Esther Wangechi Ngeru ambaye anasemekana kupokea mshahara wa shilingi 188,000 kwa mwezi, lakini akaunti yake ilipatikana na shilingi milioni 8.6 kufikia tarehe 6 Julai mwaka huu. Wa pili ni afisa msimamizi wa fedha Faith Jemita Kiptis anayepokea mshahara wa shilingi 71,000 kwa mwezi, ila akaunti yake ilipatikana na shilingi milioni 8.8. Watatu ni katibu Doris Nafula Simiyu anayepata mshahara wa shilingi 59,000 na akaunti yake ikawa imetuna kima cha shilingi milioni 8.95, huku wanne akiwa ni Robert Theuri Murage ambaye mshahara wake ni shilingi 41,000 naye akapatikana na shilingi milioni 11.1 katika akaunti yake baada ya uchaguzi mnamo tarehe 5 Julai mwaka huu.
I do recall, my lady.
Wakati huo huo, wakili mtetezi Katwa Kigen anayemwakilisha Jackie Maribe katika kesi ya mauaji ya mwanabiashara Monica Kimani miaka 4 iliyopita mnamo Jumatano alimtaka inspekta mkuu Maxwell Otieno kuelezea jinsi Maribe alivyoshirikishwa katika mauaji hayo licha ya kwamba hakuwa kwenye eneo la mauaji.
So can you tell the court very directly that indeed the second accused was not in the vehicle on the night of 19th of November, which culminated in a narrative that the murder happened between 10:25 and 11:40?
That's
Hata hivyo, Otieno alidai kwamba Maribe ndiye aliyepeana gari lililodaiwa kutumiwa siku hiyo ya mauaji, damu inayodaiwa kupatikana katika nyumba, kuteketezwa kwa nguo na vitu vingine vilivyopatikana nyumbani kwake.
on her body, but in her house.
Not her personally.
Not on her body, but in her house.
Uchunguzi zaidi kuhusu mauaji hayo unasema yalitekelezwa kati ya saa 4 na dakika 25 na saa 5 na dakika 40 usiku, huku Otieno akiambia mahakama kwamba kifaa cha mauaji kilichotumiwa hakikupatikana. Sarafina Robi, Darubini.